Ndugu zangu, kazi yetu tunapokuwa tumeletwa sehemu yote ile, tunakuja kufanya kazi kwa kile alichokiahidi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndiye aliyeinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo hapa waliposimama hapa mbele ndio wanaangalia sisi watendaji wa serikali namna tunavyotekeleza ilani hiyo. Nilipofika kuna makundi tofauti tofauti nimeshakutana nayo. Kundi ambalo miongoni ambao sijakutana nayo ni kundi la ninyi ndugu zangu vijana wa bodaboda. Tulipanga na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwamba takriban vijana 2000 na kuendelea wanaendesha bodaboda katika wilaya yetu ya Mbeya. Wanaendesha bodaboda na ndio msingi wa namna wanavyoendesha maisha yao. Wakati tunajadili, nikakumbuka nishaifanya research, nishafanya uchunguzi. Nilifanya uchunguzi katika mkoa wa Mwanza. Kwa kijana yote yule anayeendesha bodaboda, 80% hivi zile bodaboda huo sio zao, ni za wazee wako nyumbani na bodaboda wanaendesha wao. Ukweli au uongo? Uchunguzi wangu ulinielekeza pia vijana hao wanapoendesha bodaboda ambazo 80% sio zao, wanakusanya fedha, wanawapelekea wale wenye vifaa vyombo hivyo, na wao mfukoni mwao kiuhalisia hakuna anayezidi shilingi 10,000 anayeitunza kwa ajili ya kesho. Ukweli au uongo? Sasa nikawa najiuliza maswali, kama bodaboda sio yake na kama fedha anaitunza kwa ajili ya kesho ifikie 10,000, ina maana kipato chake huyu kwa mwaka akifikii hata milioni 4. Lakini nikafanya uchunguzi pia kwa nature, ndio asili, kwa nature ya kazi yake anayoifanya, hawezi kubaki vile vile kama alivyoamka asubuhi siku muda anapoenda kupata pikipiki yake. Hapo mnielewe vizuri. Nikiamka asubuhi mimi naenda kuendesha pikipiki, naanza kazi yangu. Hali ninayokuwa nayo ili niweze kuwa na ufanisi wa kazi ile, muda nilivyoamka, wakati naenda kulala ninakuwa mtu tofauti na yule niliyeamka. Kuna sababu nyingi. Moja, uchovu. Lakini pili, kazi ile sio rahisi, lazima kichwa kidogo kichangamke. Lakini kuna sababu mbalimbali. Hivi unawezaje mwili wa mwanadamu huyu akaendesha pikipiki saa 6 usiku akiwa na kichwa kile kile cha asubuhi? Sio rahisi. Watu kabla tujapiga marufuku viroba, watu walikuwa wanapiga viroba. Na sio kwamba wanavipenda, lakini kwa nature ya kazi yao, ili aweze kufika saa 6 usiku, kama sio bodaboda, ile kitu kingine lazima apitishe ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Kweli uongo? Boda boda we! Ndugu zangu, mazingira hayo ni mazingira hatarishi. Kwa Mwanza, na nimesikia hapa pia kimefanyika. Tumekuwa na utaratibu wa kutoa elimu ili watu hawa wafanye kazi vizuri. Lakini lazima tuwe na viungo vifuatavyo tuweze kuwashirikisha. Moja, polisi, kwa maana ya traffic barabarani. Na ndio maana wakati nakuja nimpigia OCD na tayari yuko hapa. Hapa yuko OCD. Lakini niliwataarifu watu wa TARURA wanaudhu, lakini na TRA Wana taarifa hizi. Kwa nini sehemu hizi zote mbili? Moja, hao ndio wadau wenu wa kufanya kazi. Ukiamka asubuhi unafanya kazi zako moja kwa moja, ukiwa barabarani unamtegemea trafiki muda wote ule, utakutana naye. Ukutana naye unaanza kufikiria mawili. Kwanza, na leseni? Kama sina leseni, na bima? Kama sina bima, huyu jamaa tumeshawahi kuaruzana. Sasa vitu vyote hivyo kwetu sisi tulipofanya uchunguzi, havikuachi kichwa chako kabaki salama. Unaanza kuendesha huku na msongo wa mawazo unaanza kuingia. Na ndio maana kitu kikubwa mlichojifunza kuendesha pikipiki hizi ni namna ya kupiga noida, namna ya kupinda ghafla. Mwenyekiti, ukitaka kujua mtu anaendesha bodaboda hata kama hajakubeba, uone jinsi anavyopiga kona ghafla. Yaani wow! Hiyo sio kwamba walijifunza kwa bahati mbaya, wamejifunza kwa sababu ya hofu. Boda boda safi. Hofu hiyo ni jukumu langu kama mkurugenzi kuiondoa. Miongoni mwa makundi maalum ambao kazi yetu ni kuhakikisha wanaiona kesho iliyo bora, wanaiona kesho kutwa iliyo na amani zaidi, ni makundi ya vijana katika jamii yetu ya Watanzania. Ninafahamu baadhi ya kero. Ninafahamu baadhi ya kero ambazo tulizonazo hapa Mbeya, na ndizo kero karibu sehemu kubwa nchi nzima na sehemu zingine wameshaanza kuzitatua. Moja, tumekuwa na mamlaka mbalimbali zinazodhibiti shughuli zetu. Moja, TARURA. Pili, halmashauri inayoongoza. Tatu, na wasimamizi wengine wanaodhibiti mapato. Sasa tunapokuwa tumepewa jukumu la kusimamia mapato, wengine wanaamua kutumia mbinu mbalimbali. Moja, wengine wanaamua waweke wakala. Wanaweka wakala afanye kazi yao. TARURA kwenye hii tunasema road reserve, road reserve. Yaani kuna mita zile ambazo zimetengwa kwa ajili ya barabara. Ndio wanaosimamia kuziangalia kwamba mtu asipaki maeneo haya. Kazi yao sio kutoza ushuru. Kazi yao ni kuangalia mtu asipaki katika maeneo haya. Tunaelewa tofauti iliyopo hapo? Mnaelewa vizuri eh? Isipokuwa kwa sababu unakuwa umetenda kosa, wanakuambia tunakutoza faini kwa kupaki sehemu isiyo sahihi. Wamewekea wakala ambaye hata kufuata taratibu za utu hana. Nilipigiwa simu na bodaboda mmoja hapa Mbalizi, akaniambia vijana wako wamekamata pikipiki na tunataka kulipa faini, lakini pikipiki imebebwa imepelekwa Uyole. Kwa jinsi kwanza tunavyokamatwa, hatukamatwi kama wanadamu, tunakamatwa kama magaidi. Tunakamatwa kama nini? Hiyo ni moja. OCD, nafikiri OCD anajua.
Kumwaresti mtu kwanza, sio arrest search. Yaani mtu akiwa anaendesha pikipiki hajalipa ushuru, sio kwa arrest huko, kwa sababu unamwarrest mtu ambaye sijui namna gani. Anyway, nitakupa nafasi uongee baadaye kidogo. Lakini kimsingi huyu mtu naelewa kabisa hii ni pikipiki, anatafuta riziki, kuna namna ya kumwelekeza namna ya kufanya. Jana asubuhi nilikutana na mkuu wa wilaya, nimekutana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na mpango yetu, tulikuwa tunapanga angalau siku moja mbili tatu, huyu alituelekeza, fanyeni kesho. Kwa yote haya tunayafanya, angalau tunatekeleza, lakini aliyeongeza msukumo mkubwa ni huyu hapa, tumpigie makofi. Kero hii ya bodaboda tumeazimia moja. Tutakutana na watu wa TRA, tutakutana na watu wa TARURA, polisi, ili tuweke utaratibu wa namna, hata kama mtu ana makosa, namna gani ya kumwelekeza taratibu nzuri, na sio chombo chake kukisambaratisha na kupeleka umbali. Mtu anatoka kwa Usarara, mtu anatoka kule Isangati, pikipiki anapeleka kule Uyole, alafu mtu anakuja huru huko miguu. Ni kero, kero, kero kubwa sana. Jambo la pili, nakumbuka nilifanya research, ni kwamba hivi kwa nini hawaendeshi pikipiki zao? Jibu ni rahisi, ni kwamba hawana hela ya kununua pikipiki zao, si ndio? Swali utajiuliza hilo, lakini jibu ni rahisi sana. Lakini swali linalofuata, kwa nini hawana hela? Ni kazi yetu kutafuta mbinu za kufanya wewe upate hela. Sio, mnanipata vizuri hapa? Ni kazi ya serikali kutengeneza mazingira mazuri ya namna vijana watakavyopata hela katika maeneo yao. Sasa kesho tulikuwa tunapanga namna ya kuweza kutoa mikopo kwa ajili ya 10% za vijana, na ambao mimi ndiye mwenyekiti wa kikao hicho, mwingine ni mbunge, mwingine mwenyekiti wa halmashauri na watu wengine. Miongoni mwa walioomba mikopo mbalimbali, tunaanza na milioni 200. Tuongeze zingine zipo, Magufuli anazo hela. Miongoni mwa walioomba, nadhani kama hawako humu, lakini ni miongoni mwa wale walioko ndani ya wilaya yetu ya Mbeya, wameomba pikipiki 66. 6 6. Sasa katamani waone humu wako humu au hawamo. Kama wamo, hebu nyosha mkono tuone. Labda nirudie. Naomba nirudie. Boda boda safi. Nilisema tunapokuwa tunakusanya mapato ya halmashauri, 10% lazima zirudi kusaidia makundi yafuatayo. Moja, vijana. Mheshimiwa Rais aliangalia vijana wake katika sehemu tofauti tofauti, ikaonekana kwamba yoyote yule yule ambaye hafikii kwa siku 10,000 asihusike kwenye kulipa shilingi ndogo ndogo za kila siku. Lakini watu wakiangalia watu wa bodaboda wanaona kama hawa watu wanapata 20,000 na kuendelea. Kumbe kuna za dingi, kuna za mafuta zake za kubakia nazo angalau hawezi kuiona kesho. Kwa hiyo mtu huyu, mimi research yangu Inanionyesha kwamba watu hawa pesa leo baki naye, achana na yule bosi, yeye huyu kijana azidishi shilingi 10,000. Na inawezekana iko chini ya hapo. Sasa tulipotoka kwenye vikao vyetu tukasema hapana. Hapana. Kama nafanya biashara basi hawa ni wadogo na wa chini sana. Kinachotofautisha ni kwamba huyu anaendesha pikipiki, mwingine anauza mchicha. Si ndio maana yake? Hivi ulishakujua mtu anayeuza mahindi ana hela nyingi kuliko bodaboda? Mwenyekiti, ule muhindi mmoja kama ni mkubwa hivi, si shilingi 500 mpaka 600. Hivi akiuza miji yake shilingi 30. Unajua anaongelea kwenye 15,000 hivi. Na si unajua haina kodi. Sasa muuza mahindi kwa nini anahurumiwa? Kwanza kumuona kwanza moto unaochoma pale, ule moto ule. Unaona jamaa yuko hoi. Ana kibago pale ana moto. Na wazazi zaidi na kina mama na huruma yetu kidogo na ulokole wetu, basi unapita. Unasahau huyu wa bodaboda ambaye tunasema kisa na pikipiki unafikiria sio yake. Matokeo yake wa mahindi anajenga, huyu anakunywa viroba. Kwa kwenye vikao vyetu tulikubaliana, na mimi hiki ndio nataka niwaambie. Vijana wote wa bodaboda kwenye halmashauri ya Mbeya watapewa vitambulisho vya msamaha wa rais alivyovitoa. Magufuli oye! Waziri Mkuu Kassim Majaliwa safi! Samia Suluhu safi! Ukipewa kitambulisho kile ambacho mwaka mzima ni 20,000, kwanza tuelewane, ni 20,000. Kwanza tuelewane, ni elfu ngapi? Sio bure. Lakini ukikivaa hivi wewe usipige nolida tena, pita mbele ya nani? Ya polisi. Sijui polisi ameenda wapi, nitaka nirudie hapa kuwepo. Ukipewa kitambulisho kile, narudia, ukipewa kitambulisho kile ukiwa na leseni yako, umevaa helmet na mwenzako huyo ana helmet, wewe ukishakipata leo usipite mbali, pita mbele ya OCD ufanye hivi. Nina uhakika atakachokifanya OCD atakuelekeza kwamba na pale kuna abiria, akachukua na yule pale, ili mradi vile vigezo vya kufanya uendeshe pikipiki viwe vimekamilika. Una leseni, una helmet yako, una bima yako, lakini pia kuna ile license ya kufanya njia barabarani, nadhani ile ya smart. Ukiwa nacho, endesha, badilisha gia, geuka hivi, fanya hivi, safi. Tena ukiwa na wimbo wako pale, unaweka kwenye CD, kuna pikipiki zenu siku hizi zina muziki. Uweke na ule muziki unasema Magufuli safi. Safi kabisa. Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho kile, kitu kinachoitwa kodi, tofautisha, unajua tofautisha ile Mtu anataka kuanza biashara na yule ambaye yuko kwenye biashara. Ninaongelea na wale tayari ambao kwenye biashara. Wale ambao wanataka kuingia kwenye biashara, ile kitu kingine, kwa maana lazima akate TE. Smart. Wakati yule anataka kuingia, maana umeshaingia wewe. Yule anataka smart. Baada ya hapo, sahau kingine chochote kile. Ule ushuru wa kila siku, mama na dada anakuja hapa, mara nisi wanakuambia kurusha kupeleka Uyole. Wewe kazi yako, mimi nitaacha namba ya simu na mkuu wa wilaya. Kazi yako ni kupiga simu tu. Umenipata vizuri? Yaani ukiacha kifaa hivi pap. Wewe yani usiwe mbali tu. Wewe pita pita karibu, alafu mtu aseme kwamba hujalipa ushuru. Wewe piga simu. Huyu na kazi atakuwa ndio hana kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini wale walikuwa wanafikiri kwamba bodaboda wana hela nyingi sana, wanafikiri bodaboda kwa sababu wanaendesha pikipiki wako imara sana kiuchumi kuliko wauza mahindi, kuliko wauza mchicha. Mimi ninakuhakikishia vijana hao ni kwa sababu tu wanapita barabarani wakiwa na pikipiki zao, wako hoi. Tuondolee kero zinazowasumbua. Na nasema hii sisemi kwamba hata nikihama ibadilike, hapana. Ninaitamka hii manake tayari ni kumbukumbu ya maamuzi ya uendeshaji wa wilaya ya Mbeya. Kwa hata kija mwingine hana hofu ya Mungu, lina roho ngumu, lina roho mbaya, mtalibana hivyo hivyo, liendelee na roho yake mbaya, lakini bodaboda msiteseke. Bodaboda safi.